Wow, kutoka record label ya Konde Music Worldwide, I mean Konde Gang, boss wa lebo hiyo Harmonize leo Julai 31, 2020 rasmi ametangaza kumsaini star wa Nigeria na hitmaker wa ngoma kibao. Skales bwana amefanya ngoma nyingi ambazo ni hit, ukiinclude Shake Body, Shake Body, lakini pia amefanya Oyoyo, Oyoyo akiwa amefanya na Harmonize mwenyewe. Lakini tukio hilo la kumsaini Skales limefikisha wa members wa Konde Gang kufikia watatu. Hivyo Konde Gang saizi sio wawili tena, ni watatu, ukianza na Harmonize mwenyewe, lakini ikifuatia Ibraah, lakini Skales. Harmonize ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba our dream is to take Africa to the world. We have to welcome genius Skales from Nigeria. Young Skales, welcome to our family. Lakini pia ameendelea kwa kusema we started as a friend, now become a family. Karibu sana Skales katika familia yetu. Hivyo Harmonize leo amemtambulisha rasmi Skales kuwa member wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Lakini pia Ibraah akatoa komenti akasema Africa to the world now. Konde Music Worldwide, Konde Music for everybody. Wewe toa comment yako, na watu wamelipokea hili kwa ukubwa kidogo, maana walitarajia kwamba atasaini labda watu wadogo wadogo, lakini Harmonize ameonyesha uwezo wake, ametoa surprise kumsaini mtu mkubwa sana duniani katika rekodi hiyo ya Konde Gang. Hivyo kwa upande wangu mwenyewe naweza nikampongeza Harmonize kwamba amefanya kitu kizuri, ame move up. Sasa inaonekana jinsi gani Watanzania tunaweza tukawa control hata wa Nigeria tukawasaini katika lebo zetu. Ikumbuke kuwa hapo zamani haikuwa rahisi, yani Mtanzania kumsaini mtu wa lebo ya mtu kutoka Nigeria, maana Nigeria wanajulikana kabisa toka zamani kwamba hao ni waimbaji mashuhuri wa music duniani kote. Ukizungumzia Africa music ni Nigeria. Sasa naona sasa tuna turn from Nigeria to Tanzania. Wow, toa comment yako hapa jinsi unavyoona.